Bunda umekuja hapa, ulikuja kufanya nini?
Mizunguo tu ya wazazi pande zote mbili.
Kwa hiyo wazazi walikuzingua.
Ndio.
Kwa hiyo Thomas, una miaka mingapi?
14.
Una miaka 14.
Ndio.
Wewe hapa sasa hivi unaishi wapi, kwa nani, na ukiumwa unatibiwa na nani?
Mimi hapa naishi hapo Kamanga.
Unaishi na nani Kamanga?
Naishi tu hapa na marafiki zangu wakina Tumbo hao.
Wakina nani?
Wakina Tumbo.
Tumbo yuko wapi rafiki yako? Rafiki yako ndio yule pale Tumbo.
Ndio.
Haya, mshauri wako mkuu pale Kamanga ni nani? Yaani ukipata shida yote unasema huyu ndo kaka yangu, huyu ndo baba yangu. Ni Tumbo au ni nani?
Sio kwamba ndo baba yangu, yaani tunashauriana kirafiki, yani tufanyeje? Huyu hapa rafiki yangu.
Tumbo huyo.
Ndio.
Sawa, wazazi wako wana habari kwamba wewe uko hapa Mwanza?
Hapana.
Hawaelewi kinachoendelea.
Ndio.
Kwa nini unafikiri uliwaacha wazazi wako ukaja hapa Mwanza?
Hamna. Sawa.
Uliamua tu.
Hamna.
Kitu gani ndio nataka kujua sasa? Wewe leo unaongea na mkuu wa mkoa. Toka uzaliwe umewahi kuongea na mkuu wa mkoa?
Hapana.
Sasa ndo nimeelewa kukuita ili nikuulize. Kwa nini umewaacha wazazi wako Bunda ukaja hapa?
Nishakwambia hapo mwanzo kwamba wazazi tu wote wawili, baba na mama, ndo walizinguana.
Walizinguana, walipigana,
Hapana.
au walikuzingua wewe?
Hapana.
Wewe ulisoma shule?
Ndio.
Shule gani?
Igutu.
Ukaishia darasa la ngapi?
La saba.
Mawazo ya wewe kutoka Bunda mpaka kufika hapa Mwanza ulipewa na nani? Yaani kitu gani kilikupelekea mpaka ukawaza Mwanza? Kwa nini ukuanza kwenda Dar es Salaam?
Nilikuja kwa sababu ndo mkoa wa karibu sana.
Kwa sababu ni mkoa wa karibu sana.
Ndio.
Je, sasa umeshakaa mtaani kwa zaidi ya mwaka mmoja. Maisha ya mtaani umeyaonaje ukilinganisha na familia yako?
Sijakaa sana kwamba eti kuyaona sijui. Hamna, sasa hivi sijui ndo na miezi miwili.
Sasa hivi una miezi. Kwa hiyo hujawa mzoefu kama Tumbo, sio?
Ndio.
Haya, sasa umekuja kwa mkuu wa mkoa unataka nini? Niambie sasa.
Hii mkuu wa mkoa nataka ambacho atanifanyia. Anirudishe shule nisome.
Akurudishe shule usome. Mbona wale wanashangilia kwa nini?
Labda ana mawazo kama yangu.
Kwa hiyo inawezekana kuna wengine wanawaza kama wewe. Wapo wanaowaza kama huyu? Wanyooshe mkono wanaowaza kama huyu. Haya basi, wewe nafikiri wataalamu wangu wanaandika kila ninayemhoji ili tujue baadaye tunakupataje na baadaye tukae naye. Huyu ni kijana mzuri bado, wala mtaa haujamuathiri, anao uwezo wa kwenda shule. Kuna elimu sasa hivi ya watu wazima, lakini licha ya hayo anaweza pia. Una umri gani?
Miaka 14.
Si bado kabisa, anaweza akarudi katika jamii akaenda akafanya jambo lingine, na hayo ni mawazo mazuri. Sawa bana Thomas unaitwa Na hayo pia ni mawazo mazuri.
Ndio.
Sawa, nimekusikia. Mpe mwenzio sasa.
Naitwa Fabian Shida Dominic.
Mbona unaitwa Tumbo wewe bana? Fabian?
Shida Dominic.
Fabian wewe mwenzio mbona anasema wewe rafiki yako unaitwa Tumbo?
Amna, ameshanizoea tu hivyo.
Kwa nini wanakuita Tumbo?
Sijui hata.
Hujui hata. Haya, Tumbo wewe unasemaje sasa?
Ami sina cha kusema.
Huna cha kusema? Kwani wewe unatokea wapi Tumbo?
Nimetokea Nyehunge.
Umetokea Nyehunge. Nyehunge si kule Buchosa?
Ndio.
Wazazi wako wanafanya nini Nyehunge?
Nina mama tu anauza nafaka.
Anauza nafaka.
Ndio.
Kwani mama yako hakupendi?
Ananipenda.
Kwa nini sasa umemwacha peke yake na wewe umekuja huku unalala feri?
Nilikuja tu.
Unapenda kurudi au wewe unataka ukae kulala feri?
Nataka kurudi.
Sababu kinachokukwamisha kurudi ni nini?
Yaani bado nilikuwa bado yaani nilikuwa bado tu nipo bado.
Bado upo upo kwanza? Kwani wewe unafikiri utakuwa pale mtaani pale feri mpaka lini? Mpaka utakapooa utakuwa unakaa na mkeo pale pale feri?
Hapana.
Kwani wewe hutaki kuoa?
Nataka.
Kwani wewe hutaki kuishi kwenye nyumba?
Navitaka vyote.
Si unavitaka vitu vizuri, unavitaka au vitaki?
Navitaka.
Je, kwa kuendelea kukaa pale mtaani pale feri pale, hivyo vyote nilivyovisema utavipata?
Hapana.
Sasa tukusaidieje? Mimi niko tayari kukupa gari hapa, tukupeleke tukakae na mzazi wako, tuongee naye, tukukabidhi pale, akusamehe, uende kumtumia mama yako aendelee kukusaidia na wewe umsaidie kuuza nafaka. Kwani hilo haliwezekani?
Inawezekana.
Kwa hiyo unataka tufanye hivyo?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Haya basi, wewe kwa kuwa uko tayari, sisi tutakaa na wewe tena. Yaani na yoyote ambaye yuko tayari, kama ametoka Bukoba anataka nimrudishe, mimi nitamrudisha, lakini hatorudi peke yake. Atakwenda na mtu wangu wa maendeleo ya jamii, akakae na familia yake, amuombee radhi, akae na watu wa kule, halafu anamkabidhi pale, na tunakukabidhi kidogo, lakini ukirudi tena hapa Mwanza, maana yake utakuwa umefanya kosa. Tumbo, si umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo lakini kwa kuwa mwezi huu ni mtukufu wa Ramadhani, niliita mkutano huu ili nisikilize kama kuna watoto, kuna watu wazima ambao wamechoshwa na maisha ya mitaani na wana mwelekeo wa kutaka kurudi walikotoka, au pia kusaidiwa kwa namna moja au nyingine ili waondokane na hali hii. Sasa mimi nimefurahi kwamba watoto wengi mmekuja na watu wazima pia mmekuja, lakini hii pia maafisa wangu wa ustawi wa jamii inaweza ikatuonyesha. Nimejaribu kuwahoji kujua sababu ni nini. Mnaweza mkaona kwamba familia zetu nyingi ni miongoni mwa changamoto za kuleta watoto mitaani. Lakini pia hawa watoto wa mitaani hapa tumeita muda mfupi, mmeona wako wengi namna hii. Maana yake hii ni tatizo kubwa. Watoto hawa hawana mwelekeo. Watoto hawa wataanza kunywa pombe, wataanza kuvuta bangi, watoto hawa mwisho wa siku watageuka wezi, ndio mnasikia panyarodi. Kwa hiyo serikali ni lazima tuweke mkakati wa namna gani wa kuwaondoa watoto wa mitaani. Sasa sitaki kuyasema mengi leo nini tutafanya, lakini nataka kuhakikishia serikali itahangaika na tatizo la watoto wa mitaani, vijana wa mitaani, kwa sababu tukiwaacha tutaleta matatizo miaka michache ijayo. Hata usalama wetu utakuwa mdogo, lakini pia kundi kubwa la namna hii likiachwa likaenda, ni nguvu kazi ambayo itakuwa imepotea. Sasa baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana wenzetu wa Railway, Children Africa, taasisi nyingine zozote zile ambazo zimeshirikiana na sisi kuandaa chakula hiki maalum. Nia kubwa ilikuwa ni kuwasikiliza na kujua, kutupa picha sisi ndani ya serikali ukubwa wa tatizo hili na namna gani tutalichukulia hatua. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana wote na viongozi wa dini ninawashukuru. Nafikiri mmeweza kuona picha kidogo. Kwa hiyo tutakaa ndani ya serikali na kuchukua hatua ambazo zinaweza kutusaidia kuondosha tatizo la watoto wa mitaani, lakini pia kuondosha tatizo la vijana walioathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu, asanteni sana.